Ambacho kwa namna moja au nyingine tunajifunza vitu vingi kutokea hapa. And here I'm speaking about TGT, the Gospel Table. Yeah, hii ndio meza ya Injili, na siku ya leo tumepata neema kubwa sana kuwa na mtu ambaye kwa namna moja au nyingine amebadilisha maisha ya watu wengi kupitia njia yake ya uimbaji. Lakini zaidi sana kwangu mimi ana historia kwa sababu nakumbuka days back naanza kutangaza kipindi kile naanza kutangaza kabisa, alikuwa ni miongoni mwa wahojiwa wa kwanza kabisa ambao tulikutana nao maeneo ya Magomeni pale. Afu hivi unakumbuka ile project ambayo tuliwahi kuifanyaga inaitwa Tazama Ishi Sasa kule bondeni kule na nini, kipindi cha corona kile, of course 2019 ile kitu kama sikosei, 2019.
Nakumbuka kipindi kile cha corona. Yeah. Yeah, kweli.
Bwana, huyu mwamba anaitwa Jackson Joshua, watu wengi tumezoea kumuita Jack Josh, watu wengi tumezoea kumuita hapo, lakini as I'm talking to you he is a husband, kwa ajili yeye ni mume wa mrembo mmoja mkali sana hapa mjini anaitwa Bebe Ruvanda. Mimi natamani tuanzie hapo. Mimi natamani tuanzie hapo, tuzungumze kwenye eneo la wewe kuoa. Of course tunamfahamu mtu uliyemuoa alikuwa yuko very closed, yani tukizungumzia yule rafiki yako, nakumbuka hata mara kadha wa kadha kuna mahali nilikuwa nafanya kazi kama mtangazaji, kuna moja ya interview tulifanya mimi na wewe ulikuja naye, hata kuna picha tulipiga naye akiwepo, na watu wengi tulikuwa tunawaona tu kama marafiki, yani just a friend, na hatukuwahi kuwaza hata siku moja labda ingetokea Bebe Ruvanda. Yeah. Unafikiri kwa nini watu wengi tulishtuka? Na unafikiri kwa nini, labda niongezee hapo kabla hujanijibu, Kiafrika ukionekana uko close sana na mdada, tunaanza kuwaza probably utakuwa na mahusiano, probably utakuwa na mahusiano, lakini closeness ya kwenu haikutupa maswali ya moja kwa moja kuona kwamba Josh anaweza kamuoa Bebe, lakini ghafla bin vu tukaona pete, tukaona harusi, mambo yakaendea. Hebu tujibu kidogo wananchi, imekaaje hapo?
Ile situation ilitokana labda na ukaribu wa kihuduma na yeye, na mara nyingi alikuwa ni mtu wangu wa kwanza kwenye huduma.
Okay.
Yaani hata ikitokea nimealikwa sehemu, mtu wangu wa kwanza kumconsider alikuwa ni yeye, kwa sababu alikuwa available kwangu, lakini sijui kwa watu wengine, ila kwangu mimi alikuwa available.
Yeah. Yeah, okay. Kwako alikuwa available kwako. Yeah.
Kwa hiyo na mimi ikanijengea ile connection naye. Kweli kweli ni huduma yoyote lazima nimfikirie.
Kwa automatically kitu ambacho kiliweza kuwa draw kwa ukaribu mkubwa zaidi ilikuwa ni huduma.
Yeah, of course ni huduma, kwa sababu nilishakutana naye before, lakini akaja akahamia kanisani kwetu.
Yeah. Oh, ukamvuta mzee Chachi.
Sikumvuta mimi, yeye alikuja.
Okay.
Yeah, so nikamshukuru Mungu.
Kwamba mawindo yamekuja mahali panapopaswa.
Yeah, sasa hapo sasa ile connection ikaa na nguvu.
Okay, sasa.
Yeah.
Na kwa nini vile vitu vilifanyika ni kama vilikuwa ni ghafla ghafla? Why?
Nakumbuka kwanza nimeanza mahusiano na Bebe kabla ya live recording yangu.
Ile ya kwanza ile.
Kwa plani zangu mimi nilikuwa nimepanga baada ya live recording nitamuoa.
Okay, yeah.
Yeah, sasa baada ya ile issue kupata changamoto, nikasema kwa kuwa nimefeli kitu cha kwanza, hiki cha pili sitaki kufeli.
Live recording ifeli na nifeli na koa?
Kwa hiyo nikasema hapana.
Hapana.
Yaani kwa namna yoyote nimeoa katika mazingira magumu, lakini nikasema hapana, lazima nitapambana, nitaoa. Na kweli namshukuru Mungu nilioa.
I like it.
Yeah.
Josh anasema kwamba plan zake zilikuwa mbili.
Yeah.
Afanye live recording ya Unastahili Heshima live recording, alafu mara baada ya kufanya live recording ufanye nani au apate kumuoa mke wake ambaye sasa hivi ni mke wake Bebe Ruvanda.
Yeah, yes, of course. Yeah. Yeah. Yeah, kweli.
Sasa live recording haikukaa vizuri, of course tutazungumzia hilo. Akaona siwezi kukosa vyote, 2021 inipite hivi hivi.
Yeah.
Okay, sawa bwana, sisi tunafurahi kusikia hayo. Let's go direct kwenye issue ambayo labda umetoka kuizungumzia kwenye habari ya Unastahili Heshima live recording namba 1, kwa sababu tunayo namba 1 ambayo haikufanya vizuri, tunayo namba 2 ambayo Bwana ameipa neema na imefanya vizuri.
Yeah. Na mambo nani? Yeah, kweli.
What happened? Maneno yamekuwa mengi sana mtaani. Vijana wanaongea, wanaongea, wanaongea tena. Na kitu kikubwa ambacho watu wanakifanyia reference ni ile siku ambayo sasa watu wamezingua pale, watu wa taa Walichukua taa zao na watu ambao ilibidi ufanye nao kazi walichukua vitu vyao, afu uliitwa madhabahuni na kipindi unaimba watu wanasema ulivyoimba katikati ya kuimba ukaanza kulia. Sasa kuna watu wanasema alikuwa alii kwa sababu Roho Mtakatifu ameshuka, lakini alikuwa ni machungu Kwa ajili ya maumivu ya kitu.
Kwa ajili ya maumivu. Ya, na ni kweli.
Yeah. Hebu tueleze nini hasa kilisababisha mambo mengi, na mimi ninaomba uzungumze kwa sababu nakumbuka watu walikuja kwenye ile tukio. Nakumbuka ilikuwa church moja, naomba tusiitaje, lakini of course tuitaje, Beroya, ilikuwa Beroya Fellowship Church, ndipo ambapo tulitegemea tukio lile lifanyike na watakatifu wa Bwana walijitokeza na kwa wingi sana, kwa kiasilimia kikubwa sana walijitokeza.
Yeah, kwa wingi.
So tuangalie nini kilitokea, na nafikiri hii itakuwa ni uponyaji kwa kila anayekusikiliza na kukutazama na kurudisha moyo tena na kuendelea na safari. Keep short.
Kwa kuifupisha, kilichotokea nilikuwa ni issue nzima ya budget.
Budget, yeah.
Budget haikukaa sawa. Lakini hiyo budget kuna vitu nyuma yake vilisababisha budget isikae sawa.
Of course, yeah.
Ya, wakati naandaa ile ibada nilikuwa na kamati. Yeah, nilikuwa na kamati, Mungu alinisaidia nikapata watu ambao tulisaidiana kuandaa. Sasa tulipeana majukumu. Mimi nikawa na majukumu yangu ambayo nilikuwa nafanya kifinancial. Na wao kapana majukumu yake.
Walikuwa na majukumu kwao, yeah.
Sasa majukumu yangu mimi nilipambana nayo sababu mimi majukumu yangu yalikuwa ni issue nzima ya mazoezi naisimamia mimi. Venue ya mazoezi naisimamia mimi, matangazo, graphic, kila kitu nasimamia mimi. Ya kamati ilidili na masuala ya mimi nilichukua hadi venue nililipia kila kitu kwa nani yangu.
Of course, yeah. Kwa sehemu yako.
Kamati ilikuwa inadili na masuala ya music, kulipa waimbaji, wapigaji na issue za decoration na taa.
Music, wapigaji, Okay.
Sasa kilichotokea ni kwamba ni ngumu kusema, lakini sasa ndo hivyo. So ile mategemeo ya kamati yalikuwa madogo. Ya, kwa mpaka inafikia nakumbuka ilikuwa bado wiki moja, watu wananiambia tutatoa kwenye kamati.
Tutatoa, of course, kwenye kamati. Yeah.
Ambapo mimi kwa upande wangu nilikuwa nimeclear, sio kama kila kitu, lakini ilikuwa nimemaliza nini.
Ulikuwa umeclear kila kitu. Somehow, yani, kuna namna yani ulikuwa umefika.
Ya, sababu mazoezi yalienda vizuri, kila kitu kilienda vizuri. Yeah. So mpaka inatokea wiki ndo ya tukio. Nikiongea na wenzangu wananiambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Poa.
Ni wiki imefika, usijali. Nakumbuka mpaka inafika siku ya Jumamosi ambapo tukio ni Jumapili. Kitu ambacho nilikuwa sijamaliza mpaka that day ni kulipia taa na kulipa wanamuziki.
Wanamuziki, yeah.
Yeah. So nikawa nimewashirikisha wenzangu kwa sababu wale wanamuziki washaanza kuniambia direct wanahitaji kitu kutokana na makubaliano ambayo tulikubaliana.
Fedha zao. Yeah, of course, mlikuwa mmekubaliana nao.
Yeah, sasa mimi sasa nikawa na deal na wale wa wenzangu.
Wanakamati.
Na wenzangu nilikuwa naambia kwani kiasi fulani, naambia okay fine basi tunafanya. Tunafanya mpaka Jumamosi kesho tunafanya.
Tunafanya mpaka Jumamosi kesho event.
Sasa mimi huku nashikwa shati kwa sababu watu wanahitaji, watu wananijua mimi.
Yeah, watu wanakujua wewe.
Sasa ikafika mahali sasa wale wananiambia direct. Nakumbuka waliniambia direct Jumamosi kama ikitokea makubaliano yetu hayajaenda sawa Maana yake hii issue tutafanya.
kama tulivyokubaliana. Live kabisa.
Waliniambia live. Nakumbuka baada ya maandalizi ile Jumamosi tumefanya rehearsal ya mwisho, vyombo vimekuja pale, tumefanya, wakaniambia hicho kitu. Nilijisikia vibaya lakini nikasema okay, ngoja niendelee kupambana. Jumamosi na mmoja alidiriki kuniambia kwamba kama ukiona haujapata hata usihangaike kunipigia simu kwamba nije.
Yeah.
So nakumbuka mpaka ile Jumamosi inafika Jumapili asubuhi. Sasa ninaona sioni mwelekeo kwenye upande wa
A musician.
Kwenye upande wa wale watu wangu wale.
Yeah, of course.
Sasa sasa ikabidi nianze mchakato labda wa kuwazima sehemu.
Wanakamati wale ambao wali promise kwamba sisi tungetoa fedha.
Maybe labda imetokea haraka sana kwao, labda wata clear, napo nikakosa.
Ukakosa.
Nikakosa. Sasa ikafika sasa sina cha kufanya. Afu ni Jumapili asubuhi. Jioni saa 8 ndo event inaanza.
Tukio linaanza.
Yeah.
Watu hawa hapa.
Yeah, sasa nilipata changamoto sana.
Yeah.
Yeah, sasa kitu kilichotokea pale, wapigaji, wanamuziki, timu nzima nikawaita. Nakumbuka wote niliwaita, nikawaambia hali halisi. Baada ya kuwaambia hali halisi na kuwaomba kwamba Issue imetokea, lakini kwa sasa hivi kulipa sitaweza.
Tubebane jamani kwenye issue ya Sitaweza.
Naomba nivumilie tufanye tumalize, nita clear baadaye.
Tutaangalia.
Walikataa. Walikataa. Sasa tumejaribu kuwaomba, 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 kashindikana.
Kashindikana.
Sasa hapo wanawaomba, natuma mtu fulani waombe, naenda mimi nawaomba. Afu mimi watu wameshafika kwenye ibada, afu sikio walikuja watu wengi sana.
Na hapo sasa watu wameshaanza kuingia I mean, of course, yeah, of course.
Yaani sijawahi
Promo ilikuwa kubwa sana. I remember that moment.
Promo ilikuwa kubwa, watu walikuwa wengi, walikuwa wengi, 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 wengi.
Yeah. Wengi.
So ikashindikana kwa hiyo nafasi. Nakumbuka kwa moment ya mwisho nilimpigia mtu wa kamati akaniambia hela iko benki. Na kwa sababu ni Sunday siwezi kutoa.
Subiri mpaka Jumatatu.
Subiri mpaka Jumatatu. Kumbuka alivyoongea na mimi nikamwambia sawa, lakini kunaniambia mimi hawa watu hawezi kuwaamini, naomba uongee nao. Akaenda akaongea nao. Lakini bado.
Kwa issue.
Walikuwa wanahitaji kwa wakati ule. Nakumbuka aliniambia hata ikitokea hata nusu tutafanya. Lakini kama hamna kabisa. Basi nikashindwa. Nikashindwa. Nakumbuka kikao cha mwisho wakaniambia tunaondoka.
Of course.
Baadhi ya waimbaji walikubali kusema tutafanya pamoja, sawa, lakini sasa wengine wamekataa, hatuwezi kufanya kwa sababu ni timu tumeshafanya mazoezi.
Kubaki. Of course.
Yeah. Sasa na mimi nikaishiwa nguvu, sina cha kufanya, sielewi nafanyaje.
Of course. Na pale ni heri watu wa taa wangeondoka, watu wa kamera wangeondoka, ungebaki na ile clip yako ya watu ambao ulifanya nao mazoezi, ingekuwa kitu kizuri, yeah. Ungeweza hata kufanya hivyo hivyo.
Kiukweli sio siri, sikuwa na nguvu. Nakumbuka nilimwambia MC, sasa hapa cha kufanya, mimi sina haja ya kupanda. Wahudumu minister ambao wamealikwa, baada hapo tufunge.
Tufunge, yeah.
Kwa sababu hata zile nguvu za kwenda kuimba kwa wakati ule kwa sina.
Kukaa kupo.
Kwa hiyo nilichofanya hata nguo zangu nikavua. Nakumbuka that day nilivua nguo nikawa nimekaa tu kwenye tent kule nyuma peke yangu tu, nawaza tufanyeje? Sina cha kufanya, sina nguvu. Nakumbuka kule nyuma akanifuata.
Mwakalinga.
Alikuwa amekuja na Patrick Kubuya.
Kubuya.
Nakumbuka hadi Patrick Kubuya alisoma ile situation. Akaenda akaongea nao na muziki. Lakini ilishindikana.
Wakachomoa.
Kwa hiyo akaja akanifuata kule nyuma akaniambia sasa inaonekana imeshindikana, basi tufanye hata ibada. Kanitia nguvu pale, nikasema okay, ngoja nikajaribu kwenda. Nafika pale nilishindwa kuimba. Niimba tu kidogo, yani nasikia maumivu ndani.
Of course. Maumivu yani.
Nasikia maumivu, yani nilishindwa kuimba kwa kweli. Basi tu nikampa mtu mwingine, mimi nikabaki tu nalia.
Yeah, of course.
Yani sikuwa comfortable. So hicho ndio kilichotokea.
Kilichotokea.
Kikubwa ilikuwa ni issue ya budget.
Issue ya budget.
Budget haikukaa sawa.
Okay. Sasa kitu kimoja ambacho mimi ningetamani kukijua, watu wakawa wanazungumza wanasema Mwamba, lakini mbona, kwa sababu watu ambao walisadiki kuondoka kabisa, wengine walikuwa ni wanawako, yani sio tu from nowhere mtu ambaye usiyemjua, lakini walikuwa ni wale washikaji kindakindaki kabisa kwamba tunajua kabisa Josh ana urafiki na mtu fulani, alafu ikatokea hivyo ambavyo imetokea. Mimi nataka tujifunze jambo moja hapa ambalo nafikiri we ile scenario yote ilivyotokea, kitu gani unafikiri hasa ambacho ulikuwa umejifunza kulingana na kile ambacho kilikuwa kimetokea ile siku?
Mimi kile kilichotokea nilijifunza kumtegemea Mungu. Yaani kuna namna ukiwekeza trust kwa Mungu ukaacha kutegemea vitu vingine. Kitu ambacho ni kikubwa ambacho nilijifunza mpaka leo na mpaka hicho kitu ndo nitakachotembea nacho kwenye huduma yangu mimi, hata kwenye maandalizi ya nani zingine, kwamba only God basi.
Trust lazima iwe kwa Mungu.
Trust kwa watu wengine wanakuangusha. Sababu hata hii project ya pili nayo tulipata changamoto, lakini nilikuwa nishajifunza, nikajua namna ya kuzihandle.
Ukajua namna ya kuhandle.
Yeah. So, hivyo kitu ambacho nilijifunza zaidi kumwamini Mungu.
Kumwamini Mungu. Sasa tuende kwenye hii project ya pili by the way. Na hii na yenyewe ni kama hukutaka kuifanyia publicity sana. Ilikuwa ni kama short notes fulani hivi kama ya 2 weeks kama sio 3 weeks kuelekea kwenye tukio. Kwa nini uliamua kuifanya hivyo? Yeah. Haukuipigia sana kelele sana.
Idea hii project ya pili, kwanza baada ya kupata changamoto nikamwambia okay fine. Tumeshafanya mazoezi. Tume arrangement zipo. Idea ilivyokuja sikutaka kufanya na audience.
Ah, okay.
Lakini mimi moyoni mwangu yani nilikuwa na feel siko comfortable.
Yeah, of course.
Sababu mimi sipendi kuimba. Yani sijui nilikuwa feel vipi, lakini mimi ni minister kwa watu. Sasa hata kama na rekodi lakini sawa, lakini at least
Kwa kuna watu kadhaa.
Watu, sijazoea.
Yeah, of course. Kuimba wewe kama wewe, yeah.
Nikasema, mara kwanza nikasema sawa, naweza kufanya, lakini nitamani nialike watu wangu wa karibu.
Karibu, yeah.
Nifanye nao kama ibada, lakini mimi kwa rekodi. Kwa sasa why target ya matangazo
Kutaka kama ile ya mara ya kwanza.
Kwa nikataka tu nikitangaza mtu atakayeona aje.
Aje. Yeah, of course.
Sina ni chochote tu, yaani tupate watu.
Okay.
Kwa target yangu kubwa ilikuwa ni nipate friends wangu wa karibu, familia yangu, ni kitu turekodi basi.
Okay. Yeah. Of course mimi mwenyewe nimekuelewa hapo kwa sababu tuliona kama details mtaani zilikuja late ukilinganisha muda ambao tukio lilikuwa linafanyika na matangazo yalivyoanza kutoka. Oh, tukamaliza hapo, mtumishi wa Bwana, likatokea lilotokea, unastahili heshima namba 1, namba 2 likatokea, Bwana akakupa mke. Sasa tunaona mtaani sasa hivi umekuja na nyimbo yetu nzuri, ibada tamu kabisa, Atasimama Upande Wangu.
Yeah,
Sasa nafikiri off camera tulikuwa tuko na mtumishi wa Mungu Paul Magangila. Yeah, Paul Magangila ama wengi tumemzoea kama Gideon Paul by the way. Yeye nia yake kubwa ilikuwa kujua kwamba atasimama upande wangu nini hasa ukapata. Of course I like the words na ile lyrics ya kwake, Bwana atasimama upande wangu, atapigana upande wangu, ushindi wangu una wewe Yesu. Umeona? Alafu nisaidie yale maneno unaweza kabisa yale.
Kufanya njia pasipo na Ni jambo gani lililogumu la kukushinda?
Na njia. Shinda. Umeona?
Yale yasiyowezekana kwa binadamu
Kwako yeye yanawezekana. Hebu tueleze kinagaubaga, what's behind the story? Story gani ilikuwepo nyuma? Sasa unajua kuna wengi tuna connect matukio, unajua eh? Tulio wengi tuna connect matukio kwamba kuona da mwamba alivyofeli ile live recording ya kwanza ndo Bwana akampa hii nyimbo kwamba Bwana atasimama upande wangu, wewe inakuwaje?
Of course, yeah, Hii nyimbo kwanza kwenye ile project ya kwanza ilikuwepo.
Ilikuwepo hii nyimbo.
Lakini haikuwa katika hivi.
Ah, okay.
Nilibadilisha. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwepo mwanzo nikavitoa.
Ukavitoa.
Kwa nikaona okay, kwa sasa hivi acha nifanye hivi kutokana na Mungu alivyoniongoza Yeah, kuna vitu nikavitoa nikaviweka hivi direct.
Na majira uliopitia.
Upande wangu, ushindi wangu na Yesu, kwa sababu niliona kile ambacho kilikuwa ndani kwangu kimefanikiwa.
Kimefanikiwa.
Kwa hiyo niliona kabisa hapa Mungu amesimama na mimi. Let's do this. Nakumbuka kuanzia hata arrangement ya kila kitu nilibadilisha. Yeah, kwa nikabadilisha nikaweka katika njia.
Nataka unipe experience siku unafanya live recording hii ya pili. Sasa ndo umesimama pale madhabahuni, unajua kwamba light zimewaka, vyombo vinatoa, alafu wale fellows friend ambao ulikuwa unawatarajia tayari wameshakaa. The feeling ilikuwaje mzee? Yaani natamani nipate kwa feeling, alafu nitakupa experience moja ya ndugu yangu mmoja hivi ambaye tuko naye tu hapa. Niambie the feeling, how was the feeling? Yani kwamba kuona taa zimewaka, wamenipangia ka monitor hapa, nikipiga haleluya najisikia. Umeona eh?
Hakuna siku nilifeel vizuri kama ile siku. Nakumbuka niliimba mpaka nashuka, naona kama natamani niendelee Yeah.
Uendelee kuimba.
Na nakumbuka kwanza siku nzima nilikuwa sijala.
Excitement kukutana na ile siku.
Yani sikula kuanzia asubuhi mpaka kupanda ile usiku. Kwa sababu ilikuwa ni overnight. Sikula. Yani hata sijui, sikuwa sitamani nitakula. Nakumbuka that time naitwa kwenda kupanda, yani kwa siamini.
Uamini kwamba ndo mimi.
Okay, kwa this time naenda kufanya. Kwa nilifanya katika namna fulani hivi and namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru Mungu. Yeah.
Tuzungumzie ile moment ambayo ulikuwa ume give up kwenye tent na ulikuwa uko peke yako kwenye ile live recording ya kwanza. Kuna vitu hapa najaribu kuvikumbuka. Bebe alikuwa katika hali gani na nini mchango wa Bebe mpaka labda umesucceed? Kuna sasa nikuchekeshe kidogo, kuna hapa tunaangalia mchango wa Bebe, kuna kile kipengele kuna watu wanazungumza mitandaoni wanasema sometimes watu wanataka wafanikiwe ndo waoe. Yaani kwamba mtu anataka kwanza awe na success, awe na mafanikio ya kutosha ndipo aoe. Kumbe kuna kipindi Mungu anatamani uoe kwanza afu mafanikio yakufuate baadaye. Sasa probably bro, wewe mpango wako ulikuwa ufanye live recording afu ndo muoe.
Afu ndo nioe.
Kumbe Mungu alikuwa anataka uoe kwanza afu ndo ufanye live recording. Tueleze mchango wa Bebe kabla na baada.
Na ikiwezekana udirect kamera kabisa, kwa sababu najua atakuwa anakutazama sasa hivi na kukusikiliza.
Mchango wa Bebe Vanda kwanza kabla hata ya kumuoa ni mkubwa. Sababu nakumbuka nimeanza maandalizi ya live recording ya kwanza, ile ya kwanza. Bebe nilikuwa naye kwenye uchumba.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa ni mtu fulani ambaye nikipanga chochote niko naye. Hakuna kitu nilikuwa napanga, yeye alikuwa hayupo.
Hajui.
Yaani kila kitu ninachopanga yani ndio alikuwa mtu sijamuoa hapo. Kwa hiyo nilikuwa naye nikikaa kwenye meza tunafanya hichi, tunaenda hivi, tunaenda kwenye mazoezi. Hii kitu fanya yani nilikuwa naye. Kwa hiyo ni ukitoa pesa amehusika kwa asilimia kubwa. Amehusika kwa upande wa pesa, upande wa yeye mwenyewe hapo kabla hata sijamuoa toka kwenye uchumba.
Hujamuoa, yeah, of course.
So tumeingia kwenye kuoa ndo kabisa.
Kabisa, mambo yamechange kabisa.
Yaani mambo yamechange kwa sababu alikuwa anahusika part kubwa sana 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 sana.
Okay, sawa sawa.
Nakumbuka ile ya kwanza.
Ile ya kwanza.
Mimi nilikuwa niko sijisikii vizuri kutokana na vitu ambavyo vimetokea, lakini yeye muda wote naona mume wangu anasmile tu, anacheka, akija kwangu anaongea na mimi vizuri, mpaka nikaa nashangaa kwani vipi hivyo.
Anacheka.
So kana nitia moyo na familia. Kwa hiyo ni ameplay part kubwa sana katika maendeleo yangu ya hii event ya kwanza na ya pili zote.
Ya pili pia.
Yeah.
Okay, bado tuko na my brother from another mother anaitwa Jackson Josh.
Yeah.
Ya namna hiyo, mtu mmoja mzuri sana wa Mungu. By the way, pole sana bro kwa kile ambacho umeweza kutuelezea. Sasa mimi nataka tuzungumze kitu kimoja ambacho vile vile mimi mwenyewe niliwahi kukutana nacho, kwamba ulivyotoa matangazo kwamba unataka kufanya live recording ya pili, kuna comment nyingi zilikuja hapo. Kuna watu wakaanza kuifaa kwa sababu ya kwanza ilifeli, kwa hiyo mwamba hawezi akatoboa, lakini as we speaking now tayari tuna nyimbo. Hebu nipe reaction ya watu ambao waliifanya pale ulipotolea tangazo na kutuambia hello, I'm back into the second time.
Nilipata changamoto kubwa sana. Sasa changamoto nilipata ni kwa watu wangu wa karibu. Sasa siwezi kuwataja, lakini yaani watu walikuwa na kejeli wengine. Wengine watu wakubwa kabisa hivi kiasi kwamba ukiwaona, yani nikisema nikwambie huwezi kutegemea.
Yeah, of course.
Nakumbuka kama nilivyokuambia kwamba target yangu ilikuwa kutofanya na watu.
Yeah, of course.
Yaani sikulenga kabisa masuala ya audience, yani sikulenga watu wengi, yani ni familia yangu.
Uwe na marafiki zako wa karibu. Yeah, of course.
Kwa hiyo hata matangazo sikutaka kupush sana.
Yeah. Kabisa.
Na nakumbuka tangazo naweza kupost wiki moja, yani event kama ni Ijumaa nikaanza kupost Ijumaa hiyo.
Yeah, of course, wiki. Yeah.
Kwa hiyo nikapost. Mtu wa kwanza ambaye alianza kuniambia kusema, "Hey, una uhakika wa audience?" Sikutaka kumjibu. Sababu sikutaka ile dialogue nini nini, afu kwenye group ni kubwa.
Ah, of course.
Ni mtu mkubwa. Una uhakika na audience?
Ah, of course.
Kujibu. Vitu kama vinafuata pale vya kuongea ni vingi sana. Watu wanaongea, wanakejeli, wengine wananipigia simu, wengine wanawaambia watu ambao niliwaambia washare post. Mimi vipi atazingua nini nini nini, amejipanga nini nini.
Yeah, of course, yeah.
Vitu kama hivyo mimi nakutana navyo, nilikuwa nakutana navyo sana. Lakini namshukuru Mungu nikafanikiwa. Changamoto nyingine, sio vizuri kusema, yaani sio hivyo yani.
Yeah. Tabanaishe bwana. Unajua mimi ninachofikiri sometimes watu ni lazima wajue kwamba nini tunapitia. Unajua eh? Kwa mfano ulivyotueleza mara ya kwanza ni kwa sababu ya budget na inaonyesha labda people ambao you trust na ukaweza kulearn. Ndio maana tunazungumza haya mambo, hatuzungumzi ili kuweza kumsema mtu au kumzungumzia mtu vibaya, lakini tunazungumza general kwa sababu leo hii wako watu ambao wanamtazama Jackson Josh kama icon, kama mtu ambaye anaweza wakajifunza wakapata vitu kutoka kwake. Umeona? And this is why tunazungumza hivi vitu hapa live. Yeah. Kwa hiyo unayotazama, we still together with our brother hapa, ndugu yetu Jackson Josh, na tunajaribu kuangalia kwa sababu most of the people walikuwa na maswali mengi kujiuliza kwa nini live recording ya kwanza ilifeli, ameweza kutueleza kinaga ubaga, lakini kwa nini ya pili kulikuwa ni kama short notes ya wiki moja tu kuelekea tukio, katueleza nini ambacho alikuwa anakinuia.
Yeah.
Nataka tuizungumzie kidogo kwa dakika chache nyimbo yetu Atasimama Upande Wetu, kama vile ambavyo umekwisha kutueleza namna ambavyo uliweza kuipata nyimbo hii na namna ambavyo ilikuwepo kwenye live recording ya kwanza, lakini kwa sababu hukufanya ya pili ukaweza kuibadilisha kidogo. Sasa kuna mtu anayekutazama sasa hivi, kabla sijakukaribisha, naomba ni Niwape my information. My brother Jackson Joshi of course ametoa nyimbo yake mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Atasimama Upande Wangu.
Simama.
Of course ni nyimbo ambayo nafikiri ina wiki moja mbili, ina wiki mbili tangia imetolewa nyimbo hiyo.
Ina wiki 2.
Inapatikana kwenye YouTube channel ya kwake. YouTube channel yako ni jina nani?
Yeah. Jackson Josh.
Jackson Josh. Ukifika pale kwenye YouTube ukiandika Jackson Josh automatically itatokea, utampata na wimbo huo Atasimama Upande Wangu utakuwa una uwezo wa kuupata pale.
Yes.
Make sure una subscribe, make sure una comment, make sure una like, kuendelea kusupport kazi nzuri ambazo yuko nazo. Na mwisho wa siku kama tunavyojua alifanya live recording, na kama alifanya live recording manake kuna kazi nyingi ndani ya live recording. Hii ni kazi yake ya kwanza ambayo ameitambulisha. Na mimi kwa niaba ya audience ninaomba kazi ya pili itakayotoka sasa na mke wetu pale Baby Luvanda inabidi awepo.
Yeah, yes.
Of course mara baada ya Atasimama Upande Wetu tutarajie kazi gani tena nyingine? Tutafanya live recording ama tutaendelea na utoaji wa nyimbo ambazo ziko live recording hii? Plans kwa ujumla wake zimekaaje?
Plan yangu mimi kwa sasa, yani Mungu amenipa kazi, amenipa kazi moja. Mimi nimeoa na mke wangu ana huduma. Kwa sawa na kwamba ninalea huduma mbili.
Huduma mbili. Yeah.
Ya kwa nina plani ya kwangu, nina plani ya mke wangu na nina plani ya kwetu wote wawili.
Oh, yeah, of course.
Kwa kuwa mimi nimesha rekodi, kwa plani ya sasa hivi hapa ni kuachia project ambazo zinatoka.
Of course, yeah.
Lakini sasa hivi nina maandalizi ya project ya mke wangu.
Yeah.
Kwa kuna nyimbo ambazo mke wangu alisha kuzirekodi nyuma. Na kuna nyimbo ambazo tumeweza kuzirekodi sasa hivi.
Kwa pamoja.
Na maendeleo ya project zake pia zipo. So plan yangu kwa sasa ni kuachia kwanza hizi nyimbo ambazo tumefanya rekodi. Nadhani sitamaliza zote.
Of course.
Nitakuwa naachia na project za mke wangu.
Mdogo mdogo. Yeah. Okay.
So ni hivyo.
Yeah. Sawa sawa. E bwana, tuko na Jackson Josh, of course ametueleza mambo mengi sana kuhusiana na nini kilitokea, nini kipo na nini kinakuja. Na mimi I'm so glad kwa sababu hii interview ni miongoni mwa interview ambazo nilikuwa nimejipanga sana kutaka kusikia, kutaka kujua mambo mengi kuhusiana na Jackson Josh, na I hope umeweza kufahamu, umeweza kujua. Lakini kikubwa Atasimama Upande Wangu ndo nyimbo ambayo kwa sasa project mpya kutoka kwa Jackson Josh inapatikana pale mjini YouTube. Andika tu Jackson Josh kule YouTube, account yake itakuja. Make sure unasikiliza nyimbo, make sure una like, make sure una comment, make sure una subscribe channel ya kwake, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ama notification ambayo itakuwezesha wewe sasa kupata project nyingine nyingi zinakuja, kama vile ambavyo amekwisha kutueleza, ana project za kwake, ana project za Baby Luvanda ambaye ni mke wake, na wana project ambazo wamerecord as family na zinakuja soon as possible. So don't go away, usiende mbali sana kwenye YouTube channel ya kwake na vitu vingine vingi sana. Mimi nimeongea naye mambo mengi, mengine hatuwezi kuyazungumza hapa, lakini I'm sure yatakuwa yanapatikana live kabisa kupitia YouTube channel ya kwake. Jackson, labda utueleze kule kwenye mitandao yetu ya kijamii uko wapi na wapi na wapi na wapi, au labda wewe mitandao ya kijamii kwako ni dhambi, inawezekana inaweza ikawa Facebook kutumia ama Instagram ni dhambi.
Yeah, hapana. No.
Yeah.
Tukianza na YouTube natumia hiyo Jackson Josh ambayo nyimbo yangu ya Tasimama inapatikana.
Okay.
Ya Instagram natumia Minister Jackson Josh, pamoja na Facebook natumia Minister Jackson Josh, Twitter Minister Jackson Josh, mtandao gani mwingine?
TikTok.
TikTok natumia Jackson Josh.
TikTok masiala mengi kule.
Nipo, nashukuru, nipo kule, nipo sana. Yaani ukinisearch kule napatikana. Mimi hamna mtandao ambao situmii, labda natumia yote.
Unapatikana, okay. Utumii, yeah. Labda Snapchat tu.
Hata Snapchat Jackson Josh, yote natumia.
Upo.
Ukinisearch kule napatikana. Hizi digital platforms, sijui Deezer, Spotify, Audiomack, kote napatikana. Na hii nyimbo inapatikana hapa.
Okay. Inapatikana huko kote.
Na kwenye Spotify na hizi zingine inapatikana nyimbo moja ya Tasimama, lakini Audiomack na kuna nyimbo zangu zote za nyuma na za sasa hivi zinapatikana mole.
Zote. Okay.
Kwa hiyo barikiwa, naenda kasikilize streams.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi David na Daudi ukiwasoma kwenye Biblia kwa undani, kitu gani unakipata? David na Daudi, yani ukimtazama maisha ya David yalivyokuwa na maisha ya Daudi namna alivyopita, Labda unayazungumziaje maisha ya watu hawa wawili?
David na Daudi ni mtu mmoja.
Mtu mmoja, eh?
Au kuna David mwingine ambaye namjua mimi kwenye Biblia.
Eh bwana, mpaka wakati mwingine. This is TGT. Nilikuwa niko na Jackson Joshi. Jackson leo kanikamata bwana, nimeshindwa kumkamata by the way. Jackson leo kanikamata. Mpaka wakati mwingine tena, don't miss. This is TGT. God bless you so much.
Amina, ubarikiwe sana.